Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ametupa tena nafasi nyingine ya kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kutupa nafasi hii ya pekee kwa ajili ya kukutumikia kwa furaha. Tunakualika, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika baraka zako za ajabu kwetu, e Bwana, zikatusaidie sasa tunapojifunza. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa akaingie ndani yetu, atupe kutafakari neno hili sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Basi nikukaribishe sasa uweze kuchukua Biblia yako takatifu tuweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yoshua mlango ule wa 24 mstari wa 14 hadi ule wa 16. Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mstari wa 16, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Amen. Pendwa, uamuzi wa kumtumikia Mungu mara nyingi unatoka ndani ya moyo wa mtu. Uamuzi wa kumtumikia Mungu unatoka ndani ya moyo wa mtu. Pale unapokataa kumtumikia Mungu, lazima kuna kitu ambacho unakitumikia, aidha ni miungu au ni fedha au ni mali. Lakini utumishi wako ukielekea kwa Mungu kuna faida yake. Ndio maana siku ya leo Mungu ametupa nafasi ya kutafakari somo lenye kichwa kinachosema kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Unapokubali kumtumikia Mungu kuna faida ndani yake. Tunaona hotuba ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Yoshua. Anasimama mbele ya taifa la Israeli na kuwahutubia na kuwakazia kwa habari ya miungu na Mungu aliye hai, kwamba kuna miungu ya Waamori, kuna miungu ambayo baba zao waliwahi kuiabudu, alafu kuna miungu ya wenyeji na kuna Mungu aliye hai. Anawaambia, chagueni leo ni nani mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu aliye hai au ni miungu ya wale Waamori ambao baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto. Sasa Yoshua anaongea lugha nyepesi kwenye mstari huu wa 15 anaposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana pale ameandikwa wa herufi kubwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua alikuwa anaonyesha nia yake ya dhati na uamuzi wake wa kumtumikia Mungu kwa sababu anaijua historia ya Mungu aliye hai, kwamba ni Mungu aliyewasaidia, Mungu aliyewatoa kwenye nchi ya Misri baada ya kutumikishwa kwa muda mrefu kwenye taifa lile la Misri. Baadaye Mungu akawatoa. Maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, akamtuma Musa akawaambia, nenda kamwambie Farao awaruhusu watu wangu waende wakanitumikie. Mungu anapotoa neema hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu analipenda taifa lake, anawapenda wana wa Israeli, anawapenda watoto wake. Anatoa sasa hiyo neema, watu wanatoka kwenye taifa lile la Misri wanakwenda kwenye nchi ile ya Kanani ambayo maandiko yanasema ilikuwa imejaa asali na maziwa. Mungu anapowaruhusu anawapa sasa kiongozi huyu anayeitwa Yoshua anawauliza swali kama hili, chagueni ni nani mtakayemtumikia. Unapofanya uchaguzi, uchaguzi unaweza ukawa mzuri na uchaguzi unaweza ukawa mbaya. Inategemea umechagua kwa namna gani. Kuna hekima za Mungu ambazo huwa zinatupa kuchagua jambo jema na hekima za Mungu zinatupa kukataa mambo mabaya.
Hawa watumishi wa Mungu walipoambiwa chagueni ni nani mtakayemtumikia, wale watu wakasema hasha, tusimwache Bwana wetu. Na wao ni kama vile wameungana kumtumikia Mungu ambayo Joshua alimtaja kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia. Sasa anaposema kuna mimi nitamtumikia Bwana, alafu kuna wewe utamtumikia Bwana, alafu kuna sisi tutamtumikia Bwana. Tunapokubali kumtumikia Bwana, Mungu anabariki utumishi wetu. Na pale ambapo baraka za Mungu zimeachiliwa kwenye utumishi, ndio hapo tunakuwa tutapata faida ya kumtumikia Mungu aliye hai. Nataka nikuonyeshe hasara chache ambazo zinatokana na mtu anapokataa kumtumikia Mungu. Unapokataa kumtumikia Mungu, kuna hasara ambazo unaweza ukazipata. Na hasara mojawapo ambayo unaweza ukazipata kama mtu aliyekaidi, aliyekataa kumtumikia Mungu, hasara ya kwanza utapata laana. Kibiblia ni laana inakuja kwenye maisha yako. Unapokataa kumtumikia Mungu, laana inakuja kwenye maisha. Laana hii inatajwa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 15 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Angalia mstari wa 16. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Mstari wa 17, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na kondoo na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Sasa Mungu anapozungumza habari ya hasara hii, hasara mojawapo unayopata ukikataa kumtumikia Mungu ni laana inakujia. Anasema ukikataa kuisikiza sauti yake, laana hizi zote zitakujia. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Yaani hata ukimbie useme ngoja nijaribu biashara hii, huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari umeingia kwenye listi ya watu waliolaaniwa. Kwa nini? Wamekataa kumtumikia Mungu. Lakini sio hivyo tu, ukasema ngoja nikimbie mashambani nikalime, ngoja nikimbie nikafanye kazi hii, huko unakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umemkataa Mungu. Pale unapomkataa Mungu, Mungu naye anakukataa, mbingu zinakukataa, maisha yote yanakuwa magumu kwa sababu umemkataa Mungu aliyekubariki, aliyekutoa kwenye tumbo la mama yako baada ya kukaa miezi 9, aliyekuumba akakuweka hapo kwenye hilo tumbo, akakutoa kwenye hilo tumbo, akakupa nafasi ya kusoma, ukasoma kuanzia chekechea mpaka ukafika chuo kikuu, ukapata na kazi nzuri, ukapata na mtaji mzuri, ukapata na biashara nzuri. Huyo Mungu ukimkataa kumtumikia, na yeye anakukataa, na akikukataa, laana zote ambazo zimetajwa kwenye kitabu hiki ambacho tumekisoma zinakujia, zinakufuata, zinakuandama. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikataa kumtumikia Bwana Mungu wako. Pendwa, ukisoma kwenye kile kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, anazungumza kitu cha ajabu pale. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau, nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo kumbe, ukimkataa Mungu umekataa maarifa yake, umekataa mbinu zake za kibiashara, umekataa mbinu za kazi, umekataa mbinu za kufanikiwa. Na ukikataa, Biblia inasema na yeye anakukataa. Anakukataa, na sio tu anakukataa, anakusahau wewe na anasahau watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umeisahau sheria yake, hujaisikiza sauti yake, hujaifuata njia yake, hujafuata utaratibu wake, hujafuata mapenzi yake. Nataka nikupe hasara ya pili ambayo unaweza ukakutana nayo pale unapokataa kumtumikia Bwana Mungu wako. Hasara ya pili, utajikuta unawatumikia adui zako.
Wale watu wanaokuchukia utajikuta unawatumikia. Badala ya kumtumikia Mungu unatumika, nguvu zako zote zitaenda kwa wale maadui zako. Utashangaa maisha yako, unafanya biashara, wengine wanafaidi, wewe ufaidi. Kwa nini? Unawatumikia adui zako. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Yoshua anasema chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Lakini yeye na nyumba yake anasema atamtumikia Bwana. Chagua ni nani ambaye utamtumikia kwenye maisha yako. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 47 na 48. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata utakapokwisha kukuangamiza. Hata utakapokwisha kukuangamiza. Kwa hiyo unaweza ukaona hii picha. Unapokataa kumtumikia Mungu unajikuta unakuwa mtumwa wa adui zako. Unapokataa kumtumikia Mungu unajikuta unatumikia vitu vya ulimwengu huu. Na unapotumikia, kumbuka kwamba unapotumika ni kwa sababu ya kupata faida. Lakini unapoanza kukaribisha hasara kwenye maisha yako, utashangaa unatumika, wengine wanafaidi, wewe ufaidiki. Unafungua biashara, wale unaowaajiri kwenye hiyo biashara wanajenga nyumba, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, lakini wewe uli, hujengi, hufanyi chochote. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kumtumikia Mungu. Pale unapokubali kumtumikia Mungu kuna faida ambazo unaweza ukazipata kama mtu aliyekubali kumtumikia Mungu. Maana kumtumikia Mungu kuna faida. Huwezi kumtumikia Mungu ukapata hasara. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, angalia mlango wa 48 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 17, neno la Mungu lasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mimi ni Bwana Mungu wako. Unapokubali Mungu awe Bwana wako, awe kiongozi wako, awe mwalimu wako, awe mshauri wako, yeye anasema atakufundisha namna ya kupata faida. Unataka kupata faida katika utumishi wako, mtafute Bwana mkombozi wako, Mungu wako, awe Mungu wako, awe kiongozi wako, awe mshauri wako. Anapokuwa mshauri wako, atakufundisha namna ya kupata faida. Nataka nikupe faida chache za kumtumikia Bwana Mungu wako. Faida chache ambazo utazipata pale unapokubali kumtumikia Bwana Mungu wako. Faida ya kwanza, utafungua mlango ili Mungu ahusike na mafanikio yako. Pale unapokubali kumtumikia Mungu ni kama unamfungulia Mungu mlango. Unamwambia Mungu, naomba kwa sababu nimekubali, nimeamua kukutumikia, naomba ufungue mlango wa mafanikio kwenye maisha yangu. Unapokubali namna hiyo, Mungu anakuja. Na Mungu akija, ishara mojawapo utakayoona kwamba Mungu amekuja kuhusika kwenye mafanikio yako, kwenye utumishi wako utakuwa na amani. Utakuwa na amani kwenye utumishi wako, kwamba unapoona Mungu anahusika na mafanikio yako, amani inakujaa ndani ya moyo. Kwa sababu haufanyi tu hiyo biashara kwa ajili yako binafsi, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu pia. Haufanyi tu hiyo kazi ulioajiriwa mahali popote, kwenye kampuni, kwenye taasisi, kwa sababu yako binafsi, ni kwa sababu amani ya Kristo imeamua na kuna mafanikio, kuna sadaka inayoenda kwa Mungu kama sehemu ya utumishi wako kwa Mungu aliye hai. Angalia Zaburi ya 35 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, mstari wa 27 na wa 28, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam wasema daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Huyu ni Daudi anasema Bwana anapendezwa na amani ya mtumishi wake. Anapoona mtumishi, mtu anayemtumikia ana amani, ndio Bwana anafurahi.
Mungu anapenda kuona kwa sababu unamtumikia unakuwa na amani pia. Hiyo ni ishara ya kujua kwamba Mungu amekubali utumishi wako na kuna faida katika utumishi wako, ni ishara mojawapo. Lakini ili uweze kuona picha nzuri kabisa ya kwamba atahusika kwenye hayo mafanikio yako, tuangalie kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 36 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kwenye mstari huu wa 11, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo kumbe, kama tukikubali kumtumikia Mungu, tukaisikia sauti yake, tukafata sheria zake, tukafata taratibu zake, anasema ya kwamba siku zenu zitakuwa katika kufanikiwa. Lakini sio hivyo tu, nanyi mtakuwa na miaka mingi ya furaha. Mungu, unapompa Mungu nafasi ili akubariki, unamtumikia kwa furaha, anafungua mlango wa kuhusika kwenye hayo mafanikio, na analeta mafanikio yanayoleta amani. Ukiona unafanikiwa lakini huna amani, mafanikio hayo hayatoki kwa Mungu. Lakini ukipata amani inayotoka kwa Mungu aliye hai, ujue Mungu amekubali sadaka zako, amekubali utumishi wako, amekubali hiyo kazi unayofanya, amekubali na hayo mafanikio. Ndio sababu anasema na miaka yako katika furaha. Utakuwa na miaka mingi yenye furaha. Utakula matunda ya hiyo kazi yako, utafaidi hiyo kazi yako. Faida ya pili inayotokana na kumtumikia Mungu, faida ya pili, Mungu atakupa afya na uzima. Hii ni zawadi toka kwa Mungu. Unapokubali kumtumikia Mungu, Mungu anakuletea afya kama ruzuku toka mbinguni. Ili uweze kuwa na afya njema, unahitaji kumtumikia Mungu kwa furaha. Na unapomtumikia Mungu kwa furaha, yeye atahusika kuboresha afya yako. Kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, limekubali kumtumikia Mungu. Na Warumi anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pa Mungu. Unapotoa mwili wako kama dhabihu, kama sadaka ya kumtumikia Mungu, unatoa mwili wako, Mungu ataufanyia mwili ukarabati. Atakuwa anaponya mwili. Gari linalotumika lazima lipelekwe service. Unapokubali kumtumikia Mungu, Mungu atakuwa anafanya ukarabati wa afya yako. Pale ambapo figo zinapata shida, anaziponya figo. Pale ambapo moyo unapata shida, anaponya moyo. Pale ambapo macho yanapata shida, anaponya macho. Pale ambapo mifupa inapata shida, anaponya mifupa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo kazi yake ya kuimarisha chombo kiweze kutumika kama Mungu anavyotaka. Na hii tutaiona kabisa kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 23. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23. Tuangalie ule mstari wa 25 na wa 26 na hata ule wa 27 tuongeze. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi wa 27, neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Angalia mstari wa 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mstari wa 27, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Angalia jinsi ambavyo Mungu anaweza akakutukuza pale unapokubali kumtumikia. Jambo la kwanza anataja kabisa pale, anasema jambo la kwanza atabariki chakula chako. Maisha yetu yote, afya ya mwili wetu inatokana na aina ya chakula tunachokula. Pale unapokubali kumtumikia Mungu, Mungu anabariki chakula ili chakula kikupe afya.